Hali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Septemba 2 siku ya Jumatatu asubuhi, tutaangazia habari kubwa za kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii. Kwenye gazeti la Nipashe kwenye habari kubwa za kipaumbele inaanza na habari inayosema ajira mpya kada ya afya sasa lazima kufanyiwa usaili. Ajira mpya kada ya afya sasa lazima kufanyiwa usaili. Lakini kuna habari inasema bilioni 600 kutumika kulinda afya ya mama na mtoto. Bilioni 600 kutumika kulinda afya ya mama na mtoto. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Na habari kubwa kwenye gazeti la Nipashe, wananchi watinga polisi. Wananchi watinga polisi msako wa mama aliyetoweka mwaka 1992. Lakini Samia ajivunia mafanikio lukuki miaka 60 ya jeshi la wananchi Tanzania JWTZ. Na kilio upangaji matokeo si swala la kusubiri kanuni. Kilio upangaji matokeo si swala la kusubiri kanuni. Lakini ulimwengu, vyombo vya habari viweke wazi ukweli kwa maslahi ya nchi. Huyo ni Ulimwengu asema vyombo vya habari viweke wazi ukweli kwa maslahi ya nchi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti ya Nipashe, tuangazie gazeti lako la Mwananchi. Ndani ya gazeti la Mwananchi kwenye habari kubwa zopewa kipaumbele, inaanza na habari ukurasa wa mbele inayosema watekaji waliechana picha ya rais wataka shilingi milioni 3. Watekaji ya aliyechana picha ya rais ataka shilingi milioni 3. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini miaka 60 ya JWTZ tuko imara. Hiyo ni maadhimisho ya miaka 60 ya JWTZ. Lakini habari inayosema tuko imara ni nini? Rais Samia ataja misingi ya uimara wa jeshi hilo na maboresho yaliyofanyika, akitaka matumizi zaidi ya teknolojia. Awakumbuka waliotumikia jeshi. Mkuu wa majeshi ahidi weledi zaidi, lakini akisifu ushirikiano kutoka kwa wananchi. Hilo ni jeshi la kujenga taifa, JWTZ, jeshi la wananchi kumradhi, kusherehekea miaka 60 ya JWTZ, wasema tuko imara. Lakini askofu akemea rushwa uchaguzi serikali za mitaa. Huyu ni askofu akemea rushwa uchaguzi serikali za mitaa. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini tamu chungu agizo la shule kutoa chakula kwa wanafunzi wa kutwa. Tamu chungu agizo la shule kutoa chakula kwa wanafunzi wa kutwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Wananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie kwenye gazeti lako la Habari Leo. Ndani ya gazeti la Habari Leo tunaanza na habari ukurasa wa 7 inayosema bodi ya mikopo yaongeza muda wa maombi. Bodi ya mikopo HESLB yaongeza muda wa maombi. Lakini Samia atengua DC, vigogo watatu CCM wavuliwa uongozi. Samia atengua DC, lakini vigogo watatu CCM wavuliwa uongozi. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini bado ukurasa wa 3 kuna habari inayosema mabinti wasimulia sababu za kujiuza Dar es Salaam. Mabinti wasimulia sababu za kujiuza Dar es Salaam. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini Zanzibar kujifunza uchumi wa buluu Indonesia. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Zanzibar kujifunza uchumi wa buluu Indonesia. Rais Samia aisifu JWTZ ulinzi wa nchi miaka 60. Lakini taksi ajivunia heshima kimataifa. Mkuu wa majeshi aishukuru serikali. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Habari Leo kurasa za mbele. Lakini CCM Dr. Nchimbi hakukimbia mdahalo. Au ni CCM wasema Dr. Nchimbi hakukimbia mdahalo. Lakini Tanzania ruksa kuuza parachichi mashudu China. Tanzania sasa ni ruksa kuuza parachichi na mashudu China. Lakini Azimio bingwa mashindano, kumradhi, inasema habari usafiri wa anga wazidi kuimarika. Hizo ni safari ya uchaguzi 2024-2025, usafiri wa anga wazidi kuimarika. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Habari Leo kurasa za mbele. Lakini tukiangazia gazeti la Zanzibar Leo na lenye kurasa za mbele inaandika Dr. Samia apongeza mafanikio JWTZ, asema limebaki kuwa jeshi la ulinzi sio uvamizi. Hiyo ni JWTZ. Dr. Samia apongeza mafanikio, asema limebaki kuwa jeshi la ulinzi na sio uvamizi. Lakini kuna habari inasema mkakati wa kupunguza uzalishaji hewa chafu uwiane na mipango ya taifa. Mkakati wa kupunguza uzalishaji wa hewa chafu Uwiano na mipango ya kitaifa. Lakini Dr. Mwinyi, Zanzibar ina nafasi nzuri kujifunza kutoka Indonesia. Huyo ni Rais Mwinyi asema Zanzibar ina nafasi kubwa ya kujifunza kutoka Indonesia. Lakini mji mkongwe uhifadhiwe kubadili athari za mabadiliko ya tabia nchi. Au ni Johimko wasema mji mkongwe Zanzibar uhifadhiwe kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Lakini mgonjwa wa tatu wa Mpox agunduliwa Kenya. Mgonjwa wa tatu wa Mpox agunduliwa Kenya. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Zanzibar Leo kurasa za mbele. Lakini tukiangazia gazeti la Uhuru na yenyewe linaandika nini kwenye habari kubwa zopewa kipaumbele ni CCM Balozi Nchimbi akudharau mdahalo. Au ni CCM wasema Balozi Nchimbi akudharau mdahalo. Lakini bilioni 77 kuwezesha miradi ya nishati safi. Bilioni 77 kuwezesha miradi safi, miradi ya nishati safi. Lakini Rais Samia kuboresha zaidi jeshi la wananchi Tanzania JWTZ. Rais Samia kuboresha jeshi la wananchi JWTZ. Lakini kamati kuu yapitisha 10 kuwania EARA. Kamati kuu yapitisha 10 kuwania EARA. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uhuru. Lakini DC Longido atenguliwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Uhuru linasema DC wa Longido atenguliwa. Na kwenye gazeti la Majira kurasa mbele inaandika bilioni 600 zatengwa kulipa madeni ya wazabuni. Bilioni 600 kutengwa kulipa madeni ya wazabuni. Lakini NMB kushirikiana kimkakati na K Finco ya Korea Kusini. Lakini bado kuna habari inayosema helikopta iliyowabeba watu 22 yatoweka. ACT Wazalendo kusherehekea maisha na utumishi wa Babu Duni. ACT Wazalendo kusherehekea maisha na utumishi wa Babu Duni. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari inayosema Rais Samia ajivunia miaka 60 ya JWTZ, CCM yakana Nchimbi kukimbia mdahalo na wapinzani. CCM yakana Nchimbi kukimbia mdahalo na wapinzani. Lakini UWT ya kerwa wana CCM kuzodoana mitandaoni Songwe. UWT ya kerwa wana CCM kuzodoana mitandaoni Songwe. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira kurasa za mbele. Lakini kwenye gazeti la Wamachinga na lenyewe habari kubwa zopewa kipaumbele asubuhi ya leo ni miaka 60 ya JWTZ. Dr. Samia asema jeshi halina mpango wa kuvamia. Hao ni JWTZ. Dr. Samia asema jeshi halina mpango wa kuvamia, asema limeendelea kuwa jeshi la ulinzi na si jeshi la uvamizi. Hatujavamia nchi yoyote na halina mpango huo. Lakini aeleza limekuwa jeshi la ukombozi na kioo katika harakati za ukombozi wa Afrika. Akumbuka jeshi lilivyopambana na maadui watatu katika taifa. Lakini maonyesho ya silaha za kisasa yatia fora, shangwe la tawala mbele ya Rais Samia. Hilo ni JWTZ. Dr. Samia asema jeshi halina mpango wa kuvamia. Ni wapi? Zidi kutoa ufafanuzi zaidi. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa pili. Lakini CCM Dr. Nchimbi hajakimbia mdahalo. Hii ni habari kubwa inayosema CCM wasema Dr. Nchimbi hajakimbia mdahalo. Lakini mbunge wa CCM aipongeza shule inayosomesha waliofiwa na wazazi. CCM waipongeza shule inayosomesha waliofiwa na wazazi. Lakini bilioni 77.9 kuwawezesha miradi ya nishati safi ya kupikia. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 kwenye gazeti lako la Wamachinga. Lakini gazeti la Sauti ya Mara na yenyewe kurasa mbele inaandika taasisi ya uhasibu Tanzania kuanzisha tawi lake Tanga. Lakini UWT CCM Mara kuanzisha vitega uchumi vyao. DC Longido atumbuliwa. DC Longido atumbuliwa. Hiyo ni habari ukurasa wa 6. Lakini mambo 12 yanayoibeba bodi Haipa PLC. Hiyo ni habari kwenye kurasa za gazeti lako la Sauti ya Mara kurasa za mbele. Lakini gazeti la Dira na yenyewe kwenye kurasa za mbele linaandika CCM Dr. Nchimbi yuko tayari kushiriki mdahalo. Lakini Samia anogesha miaka 60 ya JWTZ. Lakini habari kubwa nayo inasema ni DC Longido atenguliwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Dira ya Mtanzania. Lakini tukiachana sasa na kurasa za mbele za magazeti mbalimbali nchini Tanzania, tuangazie kwenye michezo na burudani. Tunaanza na gazeti lako la Dira lenye ni habari kubwa ni Ateba apiga mkwara Simba. Huyo ni nyota mpya Ateba apiga mkwara Simba. Lakini Zahera atimuliwa na Mungo. Huyo ni Mwinyi Zahera atimuliwa na Mungo. Lakini Dabo Azam kwisha kazi.
Huyo ni Dabo asema Dabo Azam kwisha kazi. Maxi sasa ataka kuwa MVP. Huyo ni Maxi Mpia Nzengeli sasa ataka kuwa MVP. Simba yataka mechi na Gor Mahia. Hao ni Simba Sport Club kwenye mechi zake za majaribio nataka sasa Gor Mahia. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Dira. Lakini gazeti la Wamachinga na lenyewe kurasa mbele na za michuma za michezo linaandika Dabo afungashiwa virago Azam. Huyo ni Dabo baada ya timu ya Azam kufanya vibaya katika msimu mpya, sasa Dabo afungashiwa vilago. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti la Wamachinga. Lakini Maxi akabidhi bao kwa kocha. Maxi akabidhi bao kwa kocha, lakini Zahera naye atimuliwa na Mungo. Hiyo ni thank you zimeanza kwa makocha mapema kabisa. Ni Mwinyi Zahera kutimuliwa na Mungo, lakini Dabo naye afungashiwa virago Azam. Hilo ni gazeti la Machinga kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Majira, wakongwe watia neno Stars kufuzu Afconi. Hao ni wakongwe kutia neno Stars kufuzu Afconi. Lakini wawapa mbinu mbadala wachezaji, maandalizi yazidi kunoga. Simba yazidi kuwapa matumaini mashabiki. Simba wazidi kuwapa matumaini mashabiki. Lakini kwenye gazeti la Uhuru, kocha Fadlu ashtuka Msimbazi. Kocha Fadlu ashtuka Msimbazi na Serengeti Girls mzuka kama wote UNF. Hao ni Serengeti Girls. Hilo ni gazeti la Uhuru. Lakini gazeti la Zanzibar Leo linaanza na habari JKU ya beba ngao ya jamii. Ni ligi Zanzibar, JKU sasa yabeba ngao ya jamii. Lakini ratiba ligi kuu Zanzibar hadharani. Wachezaji Simba wa mkosha Ibenge. Morocco azungumzia maandalizi ya Taifa Stars. Huyu ni kocha mkuu wa Taifa Stars Morocco azungumzia maandalizi ya Taifa Stars. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Zanzibar Leo kurasa za michezo. Lakini gazeti la Habari Leo na lenyewe kwenye michezo ni Zahera atupiwa virago na Mongo. Thank you ya mapema kabisa ya jioni ni Zahera atupiwa virago na Mongo. Lakini kocha Ibenge haikubali Simba. Wakongwe watoa neno Stars. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Habari Leo kurasa za michezo. Lakini gazeti la Nipashe na lenyewe kwenye michezo linaandika Ibenge, Simba ni Simba tu itatisha. Huyo ni Ibenge asema Simba ni Simba tu itatisha. Asifu kupata ushindani mkali, asema alipokuja swala la mechi za kafu ni tishio. Fadlu naye asema. Lakini Gamondi ashtukia wapinzani ligi kuu. Gamondi ashtukia wapinzani ligi kuu. Lakini huko kwenye EPL Haaland hazuiliki. Huyo ni Haaland hazuiliki kwa ufungaji na upachikaji wa mabao. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la The Sport kwenye michezo linaandika imekwisha Sterling nyekundu na nyeupe. Lakini Sancho nataka kuwaletea furaha mashabiki Chelsea. Tumeanza na habari za kimataifa za michezo. Ni Sancho kuwaletea furaha mashabiki Chelsea. Lakini huyo Sterling naye kakimbilia Arsenal. Ronaldo ang'ara Ulaya. Hiyo ni habari kurasa 23 kwenye gazeti lako la Sport kurasa za michezo. Lakini bado kuna habari inayosema Gamondi ashtuka Yanga. Huyu ni kocha wa Young Africans Miguel Gamondi ashtuka Yanga. Fadlu tupo vizuri. Ratiba ligi kuu Zanzibar hadharani. JKU mabingwa ngao ya jamii. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la The Sport. Lakini kwenye gazeti la Mwanaspoti, gazeti la michezo na burudani linaandika habari kubwa ni uchawi wa Simba ndo huu. Hiyo ni habari inasema uchawi wa Simba ndo huu. Ateba abebeshwa zigo, Manula arudi kivingine. Lakini Wema amaliza utata pesa za Idrisi. Madina awaita wa Kenya Waganda. Yanga ngoma iko huku. Hao ni Yanga ngoma ipo huku. Lakini bado kimataifa kuna habari inayosema Ten Hag yeye ni makombe tu basi. Huyu ni kocha mkuu wa Manchester United Erik Ten Hag asema yeye ni makombe tu basi. Huyo ni Erik Ten Hag asema yeye ni makombe tu basi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Mwanaspoti ndio natufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.